Meditation. Ili tukio saizi la meditation linaendelea sana katika mitandao, watu wanaendelea kuhabarishwa. Na nimeulizwa na wengi kuhusiana na hili swala, wakasema bwana tusaidie, tutolee ufafanuzi hicho kitu ni kitu gani hicho. Na sisi tukijue hicho kitu ni kitu gani. Hili tukio la meditation wao wanasema linakusaidia wewe ukiwa nalo una reset vitu vyako vyote ambavyo unakuwa unavifikiria. Linakusaidia kutoka kwenda kwenye ulimwengu wa tatu. Unatoka kifikra. Hasa ndugu zangu, kitu ambacho inabidi mjue ni kwamba hili tukio lipo kwetu tangu enzi za manabii. Hili tukio ni tukio ambalo kwetu sisi tunaliita tafakuri. Mtu kukaa na kufanya tafakuri. Isipokuwa kwenye tukio la kwetu sisi lina utaratibu wake, na wao pia wana tukio lao linalofanana na la kwetu, lakini nao pia wana utaratibu wao. Kwetu sisi inabidi mtu ili afanye tafakuri, inabidi akae afanye adhkari, awe hakikisha kama umeshika udhu, umekaa unafanya zako adhkari, kumtaja Allah, unafanya adhkari huku unafikiria kuumbwa kwako, ulipotoka, unapokwenda, huku ndo kufanya tafakuri. Automatically tu utajikuta unatoka kwenye hali ambayo uko nayo unaingia katika, yani yeye itakuja automatically tu kutokana na ile imani yako. Ndio maana manabii huko nyuma walikuwa wakijitenga, wanakwenda mapangoni, wanakaa sehemu tulivu kabisa, wanafanya zao adhkari, pale, mtu anakuwa na utulivu mkubwa kabisa. Kwa hivyo sisi kwetu tukio hili tunaliita tafakuri. Mtu anakaa anatafakari utukufu wa Allah. Lakini nao pia wana tukio lao ambalo linaitwa meditation kwa lugha kisasa tuseme. Lao lina utaratibu wao, lakini kwa kuwa walioanzisha hili tukio ni wapagani wale Yajuj wa Majuj, kwa hivyo tukio lao liko nje kabisa na tukio letu sisi. Ni kinyume kabisa. Usifuate taratibu zao, fuata taratibu zetu ndugu zangu. Tukio linaendana kama la kwetu, lakini utambue kwamba hili tukio lina kwa kuwa halifungamani na Allah, basi ni tukio ambalo linatokana na Ibilisi. Nikupe mfano mmoja. Kipindi cha Nabii Musa alayhi salamu anaenda yuko kwa Firauni pale, wale wachawi walitupa nini chini? Walitupa fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Na Nabii Musa naye akatupa nini? Fimbo ikageuka kuwa nyoka. Tukio la wachawi kutupa fimbo zikageuka nyoka lilihesabika kuwa ni tukio la kiuchawi. Lakini tukio la Nabii Musa alayhi salam kutupa fimbo chini na kubadilika kuwa nyoka lilihesabika kama ni tukio la kimiujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii Musa alifanya vile kwa nguvu ya Mungu na wale wachawi walifanya vile kwa nguvu ya Ibilisi. Kwa hivyo wakati mwingine Ibilisi anaweza akaleta tukio lile lile moja, lakini lina utofauti, likajulikana tu la Ibilisi. Kwa tukio ambalo mimi naliona lile, kwa vijana ambao mnafuatilia au Waislamu ambao mnafuatilia nasaha zangu, kumbusho zangu kwenu, hilo achana nalo. Kwenye Uislamu tuna la kwetu, ni bora tukalishika hili, tukalifanya hili kwani lina kheri. Tuachane na haya ya kisasa ambayo yatatupelekea mwisho wa siku Ibilisi atuchote kirahisi tu, ukajikuta nayo pia unaingia katika kukufuru. Kwa ndugu zangu ambao mliuliza maswali kuhusiana na hii swala la meditation, nafikiri nimefika mwisho kuelezea. Naamini kama kuna mtu ana swali tena inshallah atauliza hapo, nitajitahidi kujibu. Nitajitahidi kujibu inshallah. Karibuni sana.